إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمد عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، فإن أحسن الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها المؤمنون عباد الله، نستمر في دروسنا من كتاب شرح كتاب آداب المشي إلى الصلاة، شرح ya kitabu adabu za kuiendea sala. Na leo tunaangalia katika babu salatul istisqa, sala ya kuomba mvua. Na tunaangalia kauli yake Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab aliposema wa qawluhu wa hiya sunnatu muakkadan, na kauli yake pale aliposema kwamba hiyo sala istisqa ya kuomba mvua ni sunna muakkada iliyotiliwa nguvu, tena hadharan wa safara, ikiwa upo katika mji wako umekaa au uko katika safari. Wasifatuha sifatu salati al-Eid, na sifa yake sala hii kama sifa ya sala ya Eid. Wa yusannu fi'luha, na panasuniwa kuifanya sala hiyo awwalun nahari, mwanzo wa mchana, yani asubuhi. Wa yakhruju, na atatoka mtu kwenda katika sala Eid mutakhashian, hali ya kuwa mwenye kunyenyekea, mutadhallila, mwenye kudhalilika kwa Allah tabaraka taala, mutadharrian, hali ya kuwa mwenye kujipendekeza kwa Allah tabaraka taala. Mutadhallila, kujidhalilisha, maana hata nguo zile hatovaa nguo zilizokuwa zenye thamani, atavaa nguo ambazo mbovu mbovu za mtu maskini. Kujidhalilisha maana kwa Allah, kwa kuhitaji, kwa uhitaji wako. Nayo watafanya hivyo li hadithi Ibn Abbas, kwa sababu ya hadithi Ibn Abbas ambayo sahaha Tirmidhi, amesahihisha Tirmidhi. Fayusalli, basi atasali bihim, pamoja na wao, yani kuwasalisha watu, yani atakuwa imamu atawasalisha watu katika hiyo sala istisqa ya kuomba mvua. Anasema Sheikh Abdul Muhsin Al-Abadi, anasema yadullu limashru'iyyati salati al-istisqa, kinachojulisha kwa kuwa ni jambo la sheria sala ya kuomba mvua, wasifatuha, na hiyo sifa ya sala yenyewe, wasifatul khuruji, na sifa ya kutoka ilaiha kwenda katika hiyo sala vile vile. Kinachojulisha hayo hadithu Ibn Abbas aliyosimulia Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhuma, qala, amesema kharaja Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, alitoka mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam mutawadhian, hali ya kuwa ni mwenye kunyenyekea, mutabadhilan, mwenye kutoka na kubadhilika, maana kujidhalilisha, maana yake kuvaa nguo ambazo sio za sawa sawa, sio nzuri, nguo zilizokuwa za mtu maskini ambaye hawezi, hana kitu. Tena mutakhashian, mwenye kunyenyekea vile vile, mutadharrian, mwenye kujipendekeza kwa Allah tabaraka taala. Fasalla rak'ataini, akasali rakaa mbili, kama yusalli, kama anavyosali fi salati al-eidaini, kama anavyosali katika sala ya Eid mbili. Walam yakhtub khutbatakum hadhihi, anasema na hakukhutubu hutuba yenu hii mnahutubu nyinyi katika Eid hii. Rawahu hadithi, amesimulia Imam Nasai katika rakamu 1521. Wa ghairuhu, na wengine wamesimulia sio yeye Tirmidhi. Qala al-Hafidh fi al-Bulugh, amesema Imam Hafidh katika Bulugh al-Marami fi awwal babi salatu al-istisqai, mwanzo wa mlango, katika mlango wa sala istisqai ya kuomba mvua, amesema hadithi rawahu al-khamsa, ameipokea Imam watano, wa sahahu Tirmidhi, na amesahihisha Imam Tirmidhi, wa Abu Awana, na Abu Awana, wa Ibn Hibban, na Ibn Hibban amesahihisha vile vile. Wa aidan, na vile vile rawahu Ibn Khuzaima, ameisimulia Ibn Khuzaima fi sahihi, katika sahihi yake rakam 1405, wal Hakim, na Imam Hakim fi al-Mustadrak, katika kitabu chake Mustadrak juzu ya kwanza ukurasa 326 mpaka 327. Wasahahu, na vile amesahihisha Imam Malik kwamba swala ya kuomba mvua lazima watu watoke hali ya kuwa wadhalilifu, kujidhalilisha kwa Allah, na hali ya kuwa katoka mwenye kunyenyekea kwa Allah na kuvaa nguo ambazo sio zilizokuwa nzuri, nguo zile ambazo zilizokuwa za mtu maskini ambaye Hana kitu, yote kujidhalilisha kwa Allah tabaraka taala ili upate mahitaji yako unayoyataka, kama alivyofanya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na tunafanya hivyo kwa sababu Mtume ndivyo alivyofanya, ndio tufanye hivyo, tofauti na vile tunavyoambiwa na mashehe zetu wa serikali. Wanatuambia ikitokea kama hiyo, unasikia tuseme ya Latif mara 100, sijui mara ngapi misikitini, tuseme hivyo. Sijui hii imetoka wapi, mimi sijui. Lakini inshallah leo itaishia hapa, tutakuja kuendelea kesho katika kuangalia namna ya hutuba inavyokuwa na namna gani Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyokuwa katika swala ya kuomba mvua. Leo naktafi bihadha. Wa sallallahu ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Walhamdulillahi rabbil alamin.